Wakazi, wafanyabiashara na wanafunzi wa chuo cha utabibu cha KMTC leo wamefanya maandamano kufuatia kudorora kwa usalama katika kaunti ya Siaya. Inasemekana makundi hayo yamekuwa yakiwatatiza wakazi kwa kuwaibia mali ya thamani kubwa, mbali na kuwanajisi wanafunzi wa chuo cha KMTC na hata kuua wengine.
For almost half a century of independence, our country, our government and society at large have been caught in a major mix of cleavage waiting for solution, insecurity. Most significant of these are torture, forceful disappearance, arbitrary arrest and detention, sexual and gender-based violence. Inadequate implementation of policies, institutional and operational reforms.
Wanafunzi hao ambao huwa na masomo hadi saa 2 usiku sasa wanahofia maisha yao kwa sababu makundi haya yamekuwa yakifanya kazi wakati huo wanapoenda nyumbani.
Mary Maureen, age 23, incident, assault attack, date 16th May 2022, location Siaya Slaughter. Case number 2, Mary Atieno, name hidden, age 24, incident, rape and assault.
Sasa wakazi wakishirikiana na wafanyabiashara na wanafunzi wa chuo cha KMTC wameiomba serikali kuongeza maafisa wa usalama ili kudumisha amani katika eneo hilo.
Pikipiki ikatoka kutoka mbele yetu ikatupitanisha with a little distance and then ikasimamishwa. We were attacked in a reverse, wakarudi nyuma yetu, wakasimamisha pikipiki ile venye wametupitanisha, wakasimamisha pikipiki, wakarudi nyuma yetu, wakatuattack na reverse. Kuenda kujaribu kujisaidia, kupiga nduru, hakuna mwenye alikuwa anatusaidia, ni kugongwa tu machuma kutoka any side, kichwa, nimebondwa, nimeumia to an extent I can't tell. Wakaniangusha chini, wakanishambulia. Mwenye tulikuwa na yeye alikuwa ni kijana mwenye alikuwa na mwili mdogo, akakimbia, akatoroka, akaachwa.
Imefuatia baada ya miili 30 kupatikana imerushwa katika mto Yala baada ya kuuawa.
We have got some few cases which are reported concerning those, but investigation is on the process and we are soon getting them.
Anyone found culpable?
But investigation is still in the process. We have not arrested any, but we are soon getting them. The process in the investigation is the process.
Mark Mwinde, Undugu TV.